Nini maana kufanya fujo namna hii? Ha?
Umenilazimisha kufika hatua hii, Jofu. Nimekuwa mvumilivu kwako, lakini huachi kuzunguka zunguka tu juu ya yule mwanamke. Mbona kwanza unavunusa nusa kama mbwa kasahau mfupa vile.
Mariam, angalia namna unavyoongea na mimi. Sawa? Najua kuwa nimekukosea, lakini hii sasa nazidi.
Nazidisha? Nazidisha baada ya kunisaliti na yule mwanamke wako na kunitambulisha mimi kama vile dada yako.
Na ndio maana naacha kazi kama unavyotaka. Sawa? Nilienda kule kumwambia kuwa naacha kazi. Na ndio maana mwana anatoka ofisini kwake.
Kwenda kuacha kazi? Ndio uchukue masaa. Kwa nini haujaenda kwenye ofisi ya Madam Maya ukaenda kwa Madam Nice? Naona ametaka kuagana kimwisho mwisho, si ndio? Aya, niambie. Mliagana kukumbatiana eh? Mkaagana nyie wapenda nao, si ndio?
Umepata na nini wewe? Unaonekana kama umechanganyikiwa.
Nisipochanganyikiwa kwa ulichonifanyia, basi nitakuwa nunda.
Jamani, hii ofisi na mambo mengi. Yaani kuondoka kidogo tu mambo mengi yametokea kiasi hiki. Natamani kusambaza umbea, yaani, lakini sijui nianzie wapi na kwa nini. Maana kila mtu anajua kasoro mimi tu. Au nipige vuvuzela.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu.
Upo vizuri?
Ndio.
Hapa sio nianze na usafi.
Sasa unaanza kujifanya upo nyumbani kwako, si ndio?
Sasa nisipoifanya nyumba yangu, nawezaje kukuhudumia? Au unaweza kujihudumia? Kama unaweza niambie tu, mimi nitaondoka zangu. Sio nitalala wapi hapa?
Yaani unataka kuniambia unataka uwe unakaa hapa hapa?
Sasa nisipolala, unataka niwe natoka nyumbani kwangu kila siku kuja kukuona au? Na unataka usiku niwe na paa kuja kukuona? Wewe unahitaji mtu wa kukuangalia muda wote.
Kwa hiyo utakuwa unakaa hapa hapa muda wote?
Ndio.
Na kazi umemwachia nani?
Nimeomba ruhusa.
Na wamekukubalia?
Ndio.
Wewe unajua ile nafasi yako ikikaa kwa muda mrefu ikiwa wazi vile, sasa hivi wanampa mtu mwingine.
Usijali. Afya yako ni muhimu sana sasa hivi kuliko kazi. Kwa hiyo, hebu nionyeshe vifaa vilipo, nifanye kazi.
Toka hapo nje. Ukizunguka kwa nyuma kwenye maua utavikuta.
Jamani, kwa nini hamkuniambia kama Madam Nice anatoka na mume wa mtu?
Kwa sababu sisi sio wambea na hatufurahii maswaibu ya wengine.
Sio kama mimi nafurahia jamani, lakini hili jambo ni kubwa, ni kubwa hatari. Hasa huyo Jofu anawezaje kumleta mke wake sehemu ya kazini tena alipo mchepuko wake? Eh? Ila mimi sishangai, wanaume muda mwingine wana akili za kipumbavu, yaani wana ujasiri wa kijinga jinga. Hivi alijua anaweza akawamudu tena wakiwa sehemu moja. Hey, jamani. Unaenda wapi tena?
Nataka nipeleke faili kwa Madam Nice.
Nipe, nipe, nipe. Nipe, nipe. Leo nitakusaidia kazi zote. Niambie unataka nifanye nini?
Wewe mpatie. Anajua nini akisoma.
Sawa, thank you.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Madam Nice. Sasa kama umechoka usikalale nyumbani jamani. Ndio lale hapa. Madam Nice, wewe naongea na wewe. Asije kama kufa huyu. Au amekunywa sumu kwa sababu ya mapenzi. Eh? Madam Nice. Madam Nice. Msaada! Msaada jamani! Msaada!
Wewe kuna nini? Eh?
Kuna nini jamani, mbona unapiga makelele?
Umefanya nini huyu?
Umefanya nini?
Mimi sijui, nimemkuta hapo chini ameanguka.
Nice.
Nice.
The air is thick.
Umefanya nini?
Mimi sijafanya kitu. Mimi nimeingia nimemkuta amelala chini, hata sijamshika jamani. Mmoja piga emergency.
Nitapiga.
Atakuwa amekufa madam.
Nadhani bado anapumua. Nice.
Basi wakati tunasubiri emergency inafika, ni bora tumtoe nje.
Basi sawa, tumtoeni sasa.
Sawa, mmoja ataenda naye basi. Nitaondoka naye mimi.
Zaki mshike huko basi.
Beba tu viatu vya
Mimi shika vizuri.
Taratibu kichwani.
Shadows stretch across the ground, silent whispers, no one around.
Kuna nini? Mbona kama unakimbizwa?
Ofisini kuna mtu anaomba msaada.
Mbona mimi sijasikia?
Twende sasa. Kuna nini jamani? Kuna nini?
Madam Nice amekunywa sumu kwa sababu umemwacha.
Nini?
Eh.
Wewe Ana na wewe usikuze mambo.
Sasa madam, tutelezaje hali yake? Eh? Yaani swala la mapenzi ni kitu kingine kabisa. Huyu akifa hapa sasa hivi, wote hapo tuende polisi kuhoji nini kilichotokea. Eh.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo, hata dhoruba hawezi kumzuia. Endelea.
Daktari, ana tatizo gani? Amekunywa sumu au?
Sumu?
Ndio. Ameachwa na mpenzi wake. Si unajua tena mambo ya mapenzi. Yaani sitaki kuelezea kiundani zaidi dokta. Vipi?
Hiyo sumu imetoka ama?
Dada, mgonjwa hajanywa sumu. Sijui umezipata wapi hizo fikra. Lakini mgonjwa alipoteza fahamu kwa sababu presha yake ilishuka. Hatujajua chanzo ni nini, lakini
Stress. Atakuwa na stress za mapenzi.
sasa mimi ndo daktari au wewe? Inawezekana ni kweli presha ilishuka kwa sababu ya stress. Mwache apumzike na kurejewa na fahamu. Tayari tumeshachukua vipimo kwa ajili yake, subirieni majibu.
Sawa.
Vipi ndugu yangu, nakusumbua?
Unisumbua wapi kaka? Yaani ukilinganisha na mambo yanaendelea humu ndani. Ah, nachoka kabisa mimi mtoto wa maneno mimi. Yaani kila ukisema utulie, kinaibuka kisanga kingine. Eh bwana kazi kweli kweli.
Sasa si bora unapata nafasi hata kutulia kidogo kuliko mimi yule mtu nilikuwa naye ofisini kule, ile debe lina kazi tu ya kuongea.
Unajua njia ya kuweza kulimaliza hilo tatizo ni kumpatia anachokitaka tu. Basi, utakuwa umemaliza kila kitu.
Ah, kwa hilo hapana ndugu yangu. Kwa hilo hapana, kwa sababu mimi siwezi nikateseka kazini, afu pia nyumbani pia nene nikateseke pia. Ah, hiyo hapana ndugu yangu. Cha msingi wewe fanya rough draft. Madam Nice anahitaji ndani ya wiki iwe tayari.
Nini? Ina maana ajui kama niko mwenyewe au?
Nahisi labda kupoteza project kwa Maya kuna mchanganya, hivyo anatafuta mradi mwingine ili kufidia.
Ndugu yangu, Alvin apone arudi. Maana iso yake kabisa ujue.
Wewe cha msingi fanya hivi. Pambana uweze kulimaliza nilipate kesho mchana kabla sijaweza kulileta kwako. Sawa. Take care basi.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga.
Hivi kwa nini usijitolee na kusema kwamba Ana arudi nitampeleka mwenyewe hospitali?
Unamaanisha nini?
Unaonekana wazi kuwa unamhofia sana mpenzi wako.
Yule ni binadamu. Kazimia masaa yote yale. Nisipokuwa na hofu juu yake, basi mimi sio binadamu.
Ndiyo. Nikuulize swali. Unamhofia kama mwanamke wako au binadamu mwenzako?
Umeanza tena. Nimeshakwambia mimi na yule tumeshaachana. Na tumeshamalizana na kazi nimeshaacha. Lakini pia nimeambiwa nisubiri mpaka atakapopatikana mbadala wangu, ndipo nitakapoondoka mimi hapa.
Naona mmejadiliana na kununuliana muda eti kwa wewe kuendelea kukaa hapa eh?
Mariam, usinikere. Sawa? Hivi unadhani kama bado nataka kuendelea na Madam Nice kuacha kazi ndio kutanizuia? Kwa hiyo ninapojaribu kuwa mstaarabu, huwa muelewa. Acha kutumia hii njia kama kunipelekesha.
Madam Nice.
Ana, niko wapi na nafanya nini hapa?
Upo hospitali. Ulianguka ofisini kwako, nikakuleta hospitali.
Nilikuwa na wasiwasi sana madam. Yaani nilijua umekufa. Nimelia njia nzima kabisa yani. Nilikuwa nikuombea kwa Mungu akusaidie.
Asante sana Ana, sikujua kama unajali kiasi hiki.
Sasa kama nisipokuja leo madam nitamjali nani? Yaani katika watu ambao nawapenda na wakubali pale ofisini, mmoja ni wewe. Yaani wewe ni mtu poa kabisa.
Nimekuwa hapa kwa muda gani?
Ni kuanzia mchana. Ila sasa hivi ni saa 10.
Kumbe ni muda mrefu hivyo. Nahitaji kurudi ofisini sasa hivi, maana nina mengi sana ya kufanya.
Madam, daktari amesema kidogo ufe kwa sababu presha yako ilikuwa imeshuka. Yaani amefanya jitihada zote kukusaidia. Alafu sasa hivi unasema utakurudi kazini?
Ana, wewe uelewi tu.
Ndiyo, sielewi. Yaani sielewi ni kitu gani ambacho ni muhimu kuliko afya yako. Hivi madam, twende na ukweli. Unahisi sasa hivi ukifa, hawa mabosi watakujengea sanamu au watakufanyia nini? Zaidi kitu cha kwanza tutakifanya, hawatakuzika kwanza. Watatafuta mtu wa kureplace nafasi yako. Eh? Sasa usipoangalia afya yako sasa hivi wewe kama wewe. Madam, sio kweli. Mimi kwa ushauri wangu hapa, tufuate kama tukisema daktari. Kwa sasa hivi amekupima. Hapa tusubiri majibu, then akikuruhusu tunaondoka.
Yaani pamoja na huo ulopolopo wako, kumbe ni mtu wa maana eh?
Unasema? Usijali madam. Nitasubiri hapa mpaka daktari akuruhusu. Kwa sababu nikiondoka hamna mtu mwingine kuja kuangalia. Eh? Alafu mbaya zaidi sasa, simu yako niliacha ofisini kwa sababu tulikuwa tuna haraka, kwa sababu tulikuwa tunajali afya yako. Tungechelewa kidogo tu labda tungekupoteza sasa hivi, unaona? Eh? Kama inawezekana labda kuna namba umekalili, mimi nikupe simu yangu umpigie.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Naona bado unafanya kazi.
Ndiyo, kuna kazi naimalizia hapa, halafu nitaondoka.
Hivi umesikia taarifa zozote kutoka hospitalini?
Ndiyo, nimeongea na Ana. Amesema kwamba amerejewa na fahamu. Alafu dokta akasema presha yake ilishuka.
Inavyoonekana anapitia mambo mengi sana.
Anaonekana alikuwa anampenda sana Jofu kiasi kwamba anakuwa na stress.
Na vipi kuhusu sisi?
Nini kuhusu sisi?
Acha kuwa hivyo Maya. Unajua mimi nazungumzia nini? Utaendelea kuwa hivyo mpaka lini? Najua fika unajua mahusiano yetu jinsi yalivyo. Unajua siku zote mtu usipomwagilia lazima ufe.
Najua unachokizungumzia Neli, lakini ukiachana na mapenzi, mimi nina ndoto zangu kubwa sana ambazo nimetoka nazo mbali na siwezi kuziacha kamwe.
Kwa nini usiniingize mimi kwenye hiyo mipango yako na kunifanya kuwa sehemu ya ndoto zako?
Neli, lakini upo kwenye mipango yangu na kwenye ndoto zangu pia.
Kivipi? Au hiyo mipango umepanga mwenyewe tu?
Najitahidi Neli, wewe mwenyewe unaona ratiba zangu, lakini
Zinaweza kurekebishika. Utatumia muda mchache na mimi. Sasa hii kila siku kazini, mahusiano yetu yanaendaje sasa?
Umeamka
Ndio dokta, muda mrefu kidogo.
vizuri? Naona drip yako imeisha. Unajisikiaje kwa sasa?
Oh, najisikia kidogo afadhali.
Majibu ya vipimo vyako yametoka na tumejua chanzo kilichokufanya presha yako kushuka.
Ana, naomba uniletee maji tafadhali.
Sawa, sasa hivi
Vipimo vinaonyesha sababu ya presha kushuka ni ujauzito uliokuwa nao.
ana mimba.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady,